You still have time.
Usipoteze muda.
You still have time.
Una muda tu, bado tunakusubiria.
As we're going to pray,
Wakati naenda kuomba,
I want the church to practice.
nitaomba wachungaji
I want you to not just stand there,
na watawahudumia,
but I want you to stretch your hands
lakini nataka niinue mkono juu yenu.
and to pray for your brothers and sisters.
Tunaenda kuombea wakina kaka na wakina dada,
I want you to bless them.
na muomba na mchungaji kwamba watawaombea
I want you to encourage them because we are a body.
kwa sababu ni mwili mmoja.
If you have sin in your life
Tukiona maisha yenu
that you cannot get rid of,
kwamba huwezi kuwa mwombaji
if you do not think you are saved,
kama haujaokoka, kama unahitaji maombi,
if you need prayer, I encourage you to come up front.
njoo mbele.
We as a church are going to pray for you while worship is going on
Tuko hapa kanisani ili tukuombee.
so that we can bless one another.
Tunakusubiria wewe uliobaki nyuma. Tunaomba watu wa sifa wataendelea kuabudu Mungu. Watu wa sifa.
Tunakwenda kuomba,
Yes, Lord.
tutakwenda kuombea. Baba, katika jina la Yesu tunasogeza watu hawa mikononi mwako.
I will
Kila mmoja amekuja Bwana akiwa na mahitaji maalum.
Yes,
Naomba ukakutane na kila mmoja katika jina la Yesu, yaguse maisha yao katika jina la Yesu. Mkono wako uzima Bwana ukaonekane maishani mwao, ukawafungue kila mmoja katika kifungo alichokuja nacho kwa jina la Yesu. Tunaamrisha roho yote ambaye ikatoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikujilie Baba, tembelea maisha ya watu hawa, wafungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaita kufunguliwa kwake katika jina la Yesu. Mungu zikashuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea jina la Yesu, Yesu, katika jina la Yesu pokea uponyaji, uwe mzima katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mleta mama huyu pamoja na watoto wake katika jina la Yesu, neema yako ikapate kushuka ndani yake katika jina la Yesu, akapokea mahitaji yake yote katika jina la Yesu.